Tukio ambalo lilikuwa limechanganya sana vichwa vya watu ni ile penati ambayo inasemekana kwamba haikuwa penati. Baada ya mchezo kufanyika, mchezaji wa Geita Gold aliweza kunawa mpira. Mazingira alionao watu wanasema kwamba ilikuwa nje ya box, lakini mwisho wa siku refa akaeka kati kwamba ile ni penati. Studio kwetu tupo na mmoja wa wachambuzi wa mpira, ambapo na yeye tunakwenda kuangalia tukio ambalo lililotokea. Yeye binafsi anasemaje kwamba ile ni penati ama haikuwa penati. Mzee, inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Bila shaka mchezo uliutazama, na kwa mtazamo wako kwamba unasemaje tukio ambalo lilitokea jana?
Mchezo niliutazama full match, niliangalia full match kabisa. Sikutaka ni nani ni uache nipitwe hata na kipande kimoja. Matukio yote niliyaona, na wanachosema watu au wadau wa soka ama wachambuzi wenzangu ni sahihi kabisa, kwa sababu yule mtu alikuwa yuko, yani yuko nia na ile, yani yuko karibu kwa Kiswahili hapo, yuko karibu na ile penalty box, lakini hakuingia zaidi kwenye penalty box. Na pia ule mpira ukiuangalia ule mpira vizuri, ule mpira yani haujanawa ule mpira, hakunao ule mpira, kwa sababu wakati yule anatoa cross pale, yule aliweka mikono kweli, lakini mikono ile akaiepusha na ule mpira kwa kugeuka, ule mpira ukapita, lakini kutokana na refa alikuwa mbali, sawa, akaona ule mpira umeshikwa. Kwa hiyo wakati ile tukio, ile motion ya ule mtu, wakati mpira unapigwa, yeye anageuza ile mikono yake, anazuia hivi, ule mkono, ule mpira ukaja ukagonga kwenye bega. Sio vizuri, kushashuhudia mechi kubwa sana, mpira unagonga kwenye bega, refa anapeta, mechi anaendelea. Sio vizuri, ama la, anaweka pale, kama ni faulo basi inapigwa. Kikubwa kwamba ile haikuwa penalti sahihi, lakini tunaangalia kwamba uzembe wa marefa, lakini pale refa hayuko peke yake, kuna linesman. Kwa wakati huo afu linesman wa huku na huku, kulia na kushoto. Je, linesman ambaye anakaa kule anashika kibendera, na maana ile tukio alikuwa alioni. Umeona? Kwa hiyo yeye ndio anatakiwa amuongoze refari wa ndani. Unaelewa vizuri kwamba bwana ile pale sio sahihi, ile pale ni sahihi. Kwa hiyo kwa jana pale Yanga, kusema ule ukweli, Yanga ile penalti wamepewa. Kutokana na nini? Mechi ilikuwa ngumu sana. Yaani Yanga akikutana na Geita au timu hizi kubwa kukutana na Geita, Geita anakuwa na play mpira mzuri sana, anakaza kweli kweli. Ukiangalia muunganiko wa Ntibazonkiza, sawa, Saido aliwasumbua kidogo.
Saido.
Aliwasumbua sana.
Na alionekana ni mtu ambaye alikuwa na uchu jana kushinda.
Aliwasumbua sana hata mpaka wao pia wakaona huyu ndio wa kuweza kumshikilia, kutembea naye. Uliona kabisa alikuwa anatembea kama anatembea na Kibwana, basi Kibwana anatembea naye. Akihama Kibwana yuko naye pia. Kwa hiyo sasa turudi kwenye main point kwamba ile haikuwa penalty sahihi. Na hii pia huwa hii haya mambo yakiendelea hivi unakuta hata mpira wetu kuendelea na kwa issue. Sawa, watu wanasema kwamba ukibebwa bebeka, lakini tunaangalia tunaelekea wapi. Sema vizuri. Tunataka tufanye vizuri kimataifa. Je, kwa hali tutaweza kufanya vizuri kimataifa? Kwa hiyo ile jibu kwamba haikuwa penalty sahihi.
Haikuwa penalty sahihi. Kwa hiyo lipi tulichukua kati ya mawili haya, kwamba refa alipitiwa ama Yanga amebebwa?
Yaani hapo refa hakuna cha kupitiwa, kwa sababu unapoingia mchezoni wewe ndio msimamizi wa zile sheria 17 za mpira. Na unatakiwa uwe makini. Na ndio maana wengi wao watajiuliza sana kwa nini Kayoko anachezesha mechi nyingi. Umeona? Labda mechi kubwa kubwa hizi. Unaelewa vizuri? Kayoko anazimudu, Kayoko ni mkali. Huwezi kuona Kayoko anatoa penalti vile.
Na Kayoko anakimbia uwanja mzima.
Huwezi kuona anatoa penalti vile hata siku moja. Umeona? Yeye yupo. Lakini sasa refa yule alikuwa amekaa mbali. Kwa hiyo mwenyewe unaona kabisa kwamba hakuwa makini na kazi yake.
Kwa makini na mchezo.
Hakuwa makini kabisa. Ya mara mchezo ulikuwa mkubwa kuliko yeye mwenyewe. Tena vizuri. Na pia malezimeni nao pia hawako makini. Wanatakiwa wawe makini na kazi yao. Tena vizuri. Unasema wewe mwingine anasema oh, bora ziletwe VAR. VAR huwezi kuzileta pale. Huku Swahilini bwana. Tena vizuri. Itavunjwa zile. Kuna watu wana hasira. Tena vizuri. Kwa hiyo sasa lazima tuangalie hao marefa inakuwaje. Lazima wawepo chini, sawa, wapitie tena sheria zao, wapewe semina ya kutosha, sababu hii unaofanya hivi ni unaumiza watu. Kuna watu wengine wameumia, sio vizuri, mashabiki wa Geita wameumia. Sababu alikuwa anajua kabisa yaani kama mfano ile penalty kwamba hakuna, mechi ilikuwa draw. Sio vizuri. Kwa hiyo muone bora uwape ushindi sasa wa mezani hawa watu. Kwa lazima mtu utaumia. Sio vizuri.
Kwa hiyo pale marefa pia waangaliwe sana. Ila vizuri, ila kikubwa kabisa tunasimamia point kwamba Yanga amebebwa.
Yanga amebebwa.
Yeah.
Tunaweza tukachukua hiyo kauli. Na tu ili haya mambo sasa yaishe, kwa sababu tunachokifanya kwamba mpira wetu inabidi uende. Kila siku tunakuwa ni watu wa kuleta mpira wa mbambamba, leo matukio haya, kesho yale, mwisho wa siku tunakuwa tunafeli. Tunachotakiwa tufanye kwamba mpira wetu uende. Unahisi kipi kifanyike ili mradi makosa kama haya yasiendelee tena kujitokeza?
Marefari cha kwanza inabidi naweza nikasema kwamba warudi tena shule. Shule vizuri. Wapewe semina ya kutosha. Shule vizuri. Na afu pia wapewe adhabu kali. Unapoona mtu kafanya makosa ya uzembe yani, basi mpe adhabu.
Kafanya makosa kizembe,
Ile adhabu unayompa iwe kali ili iwe fundisho kwa refari mwingine anayekuja kupokea kwamba kuchezesha mchezo. Sheria vizuri kwamba akiona adhabu aliyopewa mwenzie, basi yeye ataweza kufanya upumbavu akiwa anachezesha. Na pia kikubwa kabisa kwamba ni semina, kwa sababu wao ndo sisi tuna maamuzi, wao ndo wanaamua kila kitu pale uwanjani. Sheria vizuri kwamba akiamua hii sio penalti, sio penalti, hii faulo, hii sio faulo, wewe mpira umeshika, mpira haujashika, ndio inavyokuwa. Kwa sasa tuangalie sana katika haya mambo. Marefari wawepo chini. Ita marefari wote waweke chini, TFF wahusike katika hilo. Ongeeni nao, tena vizuri. Waiteni, waulize shida iko wapi. Tena vizuri. Kama kuna uwezekano wa kuongeza pia watu wale wa assistance referees wale, basi waongezeke ili waweze kuweza kuumudu mchezo, kwa sababu kuna muda mwingine refa wakati anashindwa kumudu mchezo. Tena vizuri. Kwa hiyo unakuta kwamba unaona kabisa kwamba huyu referee sawa, hata kama anabeba upande mmoja, lakini huyu tayari mchezo hajaweza kuumudu. Mchezo umembeba yeye, yani mchezo mkubwa kuliko yeye mwenyewe. Kwa hiyo kikubwa ni semi na wale jamaa waitwe wawekwe chini. Pia wanapofanya makosa kiuzembe, basi wapewe adhabu, ile adhabu iwe adhabu kubwa kweli kweli, ili iwe fundisho kwa marefari wengine.
Kwa hiyo mathalani ungekuwa wewe ni moja ya watu ambao wenye mamlaka ambao wanaweza wakafanya maamuzi yoyote juu ya tukio ambalo limetokea jana, nani ambaye unahisi kwamba ungempa adhabu? Klabu ya Yanga ungempa adhabu kwa kupata penati ya mchongo ama refa?
Siwezi kuipa adhabu Yanga. Mimi hapo nadili na referee. Tunaelewa vizuri. Nadili na referee. Siwezi kuipa adhabu Yanga kwa sababu referee ndo anasikilizwa pale uwanjani akiwa katikati. Akiamua wewe anaweza kukupa kadi nyekundu, basi wewe chukua nyekundu nenda. Huwezi kupinga. Tunaelewa vizuri. Kwa sasa pale cha kufanya ni yule referee ndo akulaumiwa. Unamuita referee, inaangaliwa video vizuri, unaona hii kitu umefanya hii kitu sio. Hii sio penalti, hii umewapa. Hii sio penalti. Watu wanaangalia video vizuri. Sasa hivi teknolojia iko kubwa, kamera ziko kila kona. Inaangaliwa vizuri, unaona kabisa kwamba huyu mtu hajashika, umewaonea.
Tukio lingine ambalo lilikuwa limeleta ukakasi kama ulifuatilia vizuri mchezo wa jana ni ile tukio la Fiston Kalala Mayele kukaa kwenye eneo la offside na mwenyewe akahisi kwamba yupo offside, lakini akawa anamsikilizia refa, lakini baadaye refa akasita sita, mwisho wa siku Mayele alipiga ule mpira, ni shuti ambalo la kawaida, lakini alikuweza kufua dafu, lakini haijaonekana kwamba refa kuinua kibendera kwamba kuonesha offside wala kupiga kipenga. Hili unazungumzia vipi, kwamba kulikuwa kuna plani fulani ya refa na Mayele au refa na Yanga au ni mchezo tu kama mchezo?
Hamna. Na hiyo ukiangalia kabisa pale Mayele hakuwa offside. Kwa sababu Mayele alitokea nyuma. Unaelewa vizuri, Mayele alitokea nyuma. Ule mpira ulitangulia mbele. Mayele ndo akawa anaukimbiza ule mpira. Kwa Mayele hakuwa offside. Unaelewa vizuri. Na forward ndo anatakiwa awe vile. Mpira ulipo yeye yupo. Unaelewa vizuri. Na Mayele anacheza na hizo time. Kwa sababu aliona movement ya ball inapokuja, akaona kabisa mimi nikae space gani, na space ndio hii hapa, kwa sababu wale walitengeneza offside trick. Geita Gold walitengeneza offside trick, lakini offside trick yao haikuwa na nguvu sasa. Kwa sababu hawakumwangalia Mayele amekaa space gani, na movement ya ball inatokea, ile movement yake ikoje. Cheza vizuri. Mpira wa kwanza, first ball, second ball, third ball imeenda kumkuta Mayele yuko mbele. Cheza vizuri. Tayari unaona kabisa kwamba tayari offside ishafanyaje? Imeshakufa. Kwa pale ni sahihi kabisa. Ila Mayele angetaka kuwahi second ball, tayari angekuwa yuko offside. Basi pale Lesmina angeweza kurusha kunyosha kibendera juu, Mayele yuko offside, weka pale, watu wanaosha mbele.
Tumalizie hili la mwisho. Baada ya mchezo wa jana wa NBC, tunafahamu ya kwamba tarehe 2 Yanga anakwenda kucheza mchezo wa CAF, mchezo wa kimataifa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kati ya Yanga na Mtunisia yule kama sikosei, Club Africain. Tathmini yako ni nini kwa mchezo ambao umeutazama huu wa mwisho? Wa Yanga kweli wanakwenda Yanga wana reflect kwenda kushinda huu mchezo ama ndo yale yale yanaweza kwenda kutokea?
Hapo unajua mpira ni dakika 90. Mpira ni dakika 90 na dakika 90 ndo hakimu wa yote hayo. Hatuwezi kutabiri kwamba hivi na hivi, lakini tunaombea heri waweze kufanya vizuri kwa sababu ni muda mrefu Yanga hawajaingia group stage. Sio vizuri. Kwa hiyo wakipita itakuwa ni heri kwetu kwa sababu soka letu linazidi kutangazika kupitia wao. Sio vizuri. Na wakiweza kushindwa kupita, basi waangalie makosa yao, walikosea wapi, ili msimu ujao pia waweze kujipanga, waweze kumove ile hatua ambayo wao wameishia. Lakini siwezi kusema kwamba eti mchezo utakuwa mgumu sana ama la, mchezo utakuwa rahisi sana kwao. Mchezo mgumu kwa pande zote mbili, kwa wale wanakuja huku mchezo mgumu, na wao pia mchezo mgumu pia, kwa sababu akikumbuka aliyotokea kwa Waarabu wale wengine Al Hilal, lazima iwape kidogo msongo wa mawazo. Kwa hiyo wao wanachotakiwa kufanya ni kuweza kupambana, kuweza kujua kwamba kutumia vizuri uwanja wa nyumbani waweze kupata magoli mengi, ili wanapoenda kwao yasije kutokea yale ambayo yametokea kwa Al Hilal kule Sudani. Umeona? Kwa hiyo wapambane, umeona, na sisi tunaombea heri waweze kumove hatua hiyo ambayo wao wapo.
Ama mchambuzi ameweza kuzungumzia kile kitu ambacho kwa upande wake anahisi ni sahihi. Wewe pia una nafasi ya kuongea lile ambalo unahisi kwa upande wako ni sahihi, ama kuna kitu ambacho unahisi kwamba tumeongea si sahihi, unaweza kuturekebisha kwa kuandika maoni yako hapo chini. Andika comment yoyote ile kuhusiana na kile kitu ambacho tumekizungumza, ama tujaribu kushare mawazo kwa kile ambacho unaamini kwa upande wako ni sahihi, na kama ikihitajika tuijibu, tutaijibu, na kama ikihitajika tutolee maelezo, tutaitolea. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.